Kwani mume wangu na shida gani?
Sikiliza, nataka uniambie huyu mtoto ni wa nani?
Mtoto? Umechanganyikiwa, si ndio? Hivi umetoka huko umepoa, najiuliza una shida gani, unakuja kuuliza masuala ya mtoto. Kwani hujui huyu mtoto ni wako? Tunaishi wangapi humu ndani? Eh? Nimeolewa na wanaume wangapi hadi uniulize mtoto ni wa nani? Una shida gani? Uko sawa kweli leo?
Nisikilize mke wangu, mimi nakuheshimu sana na wala sijawahi kukuvunjia heshima. Hizi document unazoziona hapa, nimetoka hospitali leo, nimetoka kupima DNA na majibu yanaonyesha kwamba huyu mtoto sio wa kwangu. Sasa nataka uniambie huyu mtoto ni wa nani?
Hivi mme wangu, una shida gani? Labda wewe leo ni wakuniuliza mimi huyu mtoto ni wa nani, hali ya kuwa unajua kabisa wewe ni mme wangu. Humu ndani tunaishi mimi na wewe na mtoto wetu. Leo inakuwaje uniulize mtoto wa nani? Haya, hayo majibu je, kama wamechanganya huko mafaili uje uniletee mimi hapa, he? Na kwa nini ukapime? Kwamba huniamini? Huna imani na mkeo? Kwa hiyo unahisi mkeo malaya sana, si ndio? Anaweza akakusaliti akakuletea mtoto mwingine.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba vipimo vya madaktari vinaonyesha ni uongo, eh? Kwamba matokeo yaliyoko humu ni ya uongo. Hebu shika, kama unahisi mimi nakudanganya, shika usome mwenyewe.
Sitaki hata kushika, kwa sababu najua huyu mtoto ni wa kwako. Tumekaa miaka mingapi? Tuna miaka mingapi mme wangu? Kwa nini huniamini? He? Huna imani na mimi kwa nini? Sababu nini mpaka uende ukacheki sijui vipimo vya DNA? I say usinichanganye, huyu mtoto ni wako.
Nisikilize mke wangu, mimi ni mafia na mimi ni Babiloni. Naweza nikachukua kisu nikakukatakata, nikakuchoma kisu, mimi nikaenda nikaishia jela. Huyu mtoto sio damu yangu, na huyu mtoto haonekani anafanana na mimi kwa kitu chochote. Sasa hivi unakuja unaniambia kwamba oh, sijui mtoto ni wa kwako. Mtoto hafanani hata kwenye ukoo wetu, hafanani hata na babu hata mjomba. Unakuja kuniambia huyu mtoto ni wa kwangu? Sikiliza mke wangu, umenielewa? Yaani mashetani yangu akipanda, kichwa changu kikishawaka kama nimeweka bleach nyekundu, utakuja kujua mimi ni nani. Unanielewa? Na hesabu mpaka mbili. Usiponiambia kwamba huyu mtoto ni wa nani, nakata hicho kichwa. Moja, mbili.
Usinipige mume wangu, usinipige.